Ni kikao maalum kilichoandaliwa na kamati ya bunge kuhusu fedha kutafuta majibu kutoka governor wa Benki Kuu Njuguna Ndungu kuhusu kudorora kwa thamani ya shilingi. Ni kikao kilichoandaliwa wakati shilingi ikivunja rekodi ya thamani yake kudorora mara tatu dhidi ya dola hii leo. Kwanza ikipita shilingi 105 dhidi ya dola hadi shilingi 106 na kisha 107 dhidi ya dola. Ni kikao kilichoendelezwa faraghani na matokeo yake.
Vile tulielezwa hapa na governor wa Central Bank, kwanza interest rates zimepandishwa kutoka 7% mpaka 11%, ambaye commercial banks wakitaka kukopa pesa watakuwa wanalipa, na hiyo itafanya commercial banks pia wapandishe interest rates ambaye watatumia kwa kukopesha pesa kwa wananchi wa kawaida.
Kudorora kwa thamani ya shilingi ya Kenya kunaendelea kushuhudiwa licha ya mikakati iliyowekwa na Benki Kuu kudhibiti hali hiyo. Miongoni mwa mikakati hiyo ikiwa kupandishwa kwa viwango vya riba ya mikopo na utoaji wa dola moja kwa moja kwa wanaoagiza bidhaa muhimu kutoka nje. Na huku mikakati hiyo ikiwa bado haijazaa matunda, Benki Kuu sasa inapendekeza kupunguzwa kwa kiwango cha bidhaa zinazoagizwa kutoka nje na kuongeza kiwango cha bidhaa zinazouzwa nje. Afueni ikiwa haijulikani itajiri lini.
We are all grappling to arrive at a solution that is good for the common mwananchi. I don't think we can sit and fold our hands and say, Governor Professor Ndungu, please go and look through the crystal ball and then come up with a solution.
This is our problem as Kenyans, and we have to solve it as ourselves as Kenyans. But the most important thing is to understand it in totality. And what we have done here is to try and understand the origin of the problem, the causes, and the solutions that are possible, and we have put our heads together.
Kamati hii ya fedha inatarajiwa kukutana na washikadau wengine wanaohusika na uchumi kama vile hazina ya fedha, wamiliki wa viwanda, wale kutoka sekta za kilimo na kadhalika. Mikakati ya kudhibiti hali ya uchumi inayozidi kudorora inaonekana kugonga mwamba licha ya kuwa waziri mkuu alikuwa ametoa agizo kwa kamati maalum kuchunguza swala hili, ikiwa ni pamoja na kikao na governor wa Benki Kuu ya Kenya, lakini majibu bado hayajapatikana na Mkenya wa kawaida anajiuliza ni je, ni lini atapata afueni? Carol Nderi, KTN, Nairobi.